Hadhi hata zaidi. GSU United FC waliibuka mabingwa wa kombe la Nairobi Super. Hii ni baada ya kuwanyuka FC Bahati mabao 3-0. Katika mpambano wa wanawake, Gifted Starlets FC waliwacharaza Runda View Queens mabao 3-0 katika fainali iliyoandaliwa katika uga wa GSU eneo la Utawala, kaunti ya Nairobi. Mashindano haya yalilenga kuboresha uhusiano mwema baina ya wananchi na maafisa wa usalama, huku wakitoa hamasa dhidi ya utumizi wa dawa za kulevya.
Hii timu tumekuwa kwa hii league kwa muda kama season kama tatu ama nne. Last season tulishinda, hata hii season naona ni kama tutabeba, lakini imekuwa kazi haijakuwa rahisi, tumekuwa tuking'ang'ana. Ligi ikianza tulikuwa namba 14, lakini tumekuwa tukiimprove mpaka sasa sisi ndio tuko namba 1. Na vijana wamekuwa kidogo, kazi imekuwa ikiwashika, lakini wameng'ang'ana waka manage kushinda some recent games and hopefully kuna zawadi labda tutapata, itakuwa ni morali kwa vijana.
Kuwa na season hii ni fourth edition. Tumekuwa na constantly 21 teams zimekuwa zikicheza, yeah. Na all through mechi alio unaangalia timu kama hii ndio timu moja tuko nao ya institution. Timu zingine ni zile timu za community, wengi wao wako mpaka na junior players wenye wanajituma sana. Ukiangalia ni players wenye wako between 17 na 23 years.
It brings the teamwork. This is a teamwork. And teamwork goes a long way into helping our youth in many ways, especially now that it is the security officers versus the community coming together. In that synergy, we can be able even to fight crime better. We are.
Ni mechi ambazo zinasemekana kwamba